Mbili dhidi ya Morocco hawa kutoka milima ya Atlas. Tuambie kwa namna ambavyo umewatazama wapinzani wetu, sisi kama Watanzania, unahisi itakuwa ni rahisi kiasi gani kwenda kuhakikisha tunashinda na kuvuka kufika hatua ya nusu fainali michuano ya CHAN Afrika 2024?
Mchezo ni mgumu sana na ni mchezo ni mkubwa. Ndugu zangu wanahabari, ubora wa Morocco unafahamika, historia ya Morocco inafahamika,
Hakika hakika Dosa,
na sifa za Morocco zinafanyaje? Zinafahamika.
hakika hakika Dosa, hakika.
Hatuwezi kusema tunakwenda kuitoa Morocco kama sisi Watanzania tusipoamua kuwatoa Morocco. Tunawaambia wachezaji, sisi kama mashabiki, sisi kama wanahamasa tumefanya kazi yetu kadri tunavyoweza, na imani yangu Watanzania wengi watajitokeza leo kwenda kushuhudia mchezo. Jukumu la sisi kwenda nusu fainali ni la wachezaji. Jukumu la sisi kwenda nusu fainali ni technical staff. Wao ndio watakuwa na dhamana ya sisi kutupeleka nusu fainali. Wao ndio watakaotufanya sisi tumalize mwendo kwenye haya mashindano. Tuna wachezaji wazuri, na uzuri wa wachezaji hawa wachani, wachezaji wa Morocco na wachezaji wa Tanzania wanafahamiana. Juzi tumetoka kuzishuhudia vilabu vyetu Yanga na Simba vikitoka kule Tabata na vilabu vya Kiarabu. Tumemuona Simba mara kwa mara anafika Morocco kwenda kucheza kwenye hizi mechi. Lakini Yanga pia tumeshamuona mara nyingi amekwenda kucheza kwenye hizi timu za Kiarabu. Si mnaona vizuri? Kwa hiyo tunakwenda tukiamini tunaweza kuwatoa Morocco. Lakini hatuwezi tukawatoa Morocco kwa kuamini bila kujitoa kwa jasho la damu. Kapteni wa timu ya taifa ni nani?
Taifa sasa hivi inatamba tu, wanaamua tu pale nyuma.
Yeyote anakuwa kapteni.
Captain Dickson Job.
Tunamwambia sisi kama Watanzania tuko nyuma yao. Yeye ndo nahodha wa hii siku ya leo. Tutacheka kwa ajili yao na tutalia kwa ajili yao. Imani yangu tunakwenda kushinda. Lakini waombe Watanzania, kiingilio kimetajwa. Mavala, kiingilio kimetajwa
Shilingi 2000, lakini mama amelipia tiketi 40,000. Kupitia mama. Jana amekuwa kupitia rais.
Kupitia serikali
Inaongozwa na Rais Samia
na wadau mbalimbali wamehakikisha Watanzania wengi wanakwenda kuangalia huu mchezo. Niwaambie rafiki zangu wa Mbagala, unacheka sana nikiwataja watu wa Mbagala.
Nafurahi ni nyumbani.
Nyumbani kwenu?
Sisi.
Wewe unaishi Mbagala? Wewe unaishi Tabata kitambaa cheupe.
Tuendelee.
Tiketi zimelipiwa. Watanzania ni muhimu jezi hiyo. Nikitoka Ijumaa navaa jezi na kwenda zangu mapema sana.
Wewe mtu muhimu sana kwenye taifa letu.
Kwa hiyo niwaombe Watanzania tujitokeze kwa wingi kwenda kushuhudia na kwenda kuandika historia. Hii ni historia
Hakika.
moja ya kucheza robo, lakini historia kwenda kuitafuta nusu fainali. Ndugu yangu Fumau, moja ya wanahamasa ambao wamefanya kazi kubwa kipindi hiki ni yeye. Ametunga tenzi ambazo kwa sisi tunaojua tenzi zimetuteka kwenye hisia.
Kweli. Jana kakiwasha sana.
Lakini anasema kwenye tenzi zake yeye atakuwepo.
Yeah.
Na mimi nimwambie
Leo
mimi na familia yangu tutakuwepo leo Benjamin Mkapa.
Leo hiyo.
Namwambia Fumau. Tenzi zile familia yangu zimezipenda na wameniambia Tunataka kwenda uwanjani, moja kuishuhudia Taifa Stars, lakini pia kutupeleka kwa yule mtu aliyeimba zile tenzi.
Unakuja na yupi?
Nakuja na wote wawili.
Wote wanaofahamika na wasiofahamika.
Wote wawili nakuja nao.
Kwa ajili ya Tanzania. Asante.
Asante sana mheshimiwa.